Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wawali, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa katika kijiji cha Shikalako na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na Bintu Nasir ambaye yeye aliweza kunipatia shilingi 100,000 na baadhi ya mandugu zetu wakatuma baadhi ya pesa. Mmoja akatuma shilingi 16,000, mwingine akatuma shilingi 5,000 na tukaweza kuja kuchimba kisima hapa. Na Binti Nasir ni yule ambaye aliweza kutupatia shilingi 100,000 miaka mitatu au minne iliyopita, na alhamdulillah leo nimeweza kwenda kumtafuta baada ya kumpigia simu na ikawa simpati, simu inaita lakini akawa haregeshi simu, na alhamdulillah nikakutana na familia yake, ingawa sikukutana na yeye. Basi tumwambia binti yetu Mwenyezi Mungu ajalie thawabu ya kisima hiki ziende kulingamana na nia yako inshallah, na Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape kheri wote wale ambao walikuwa ni sababu ya kuchimbwa kisima kama hiki. Na kama tulivyotangulia kusema katika siku zilizopita kwamba hapa si tu chahitajika kisima, bali pia kuhitajika madrasa na msikiti, na kama mnavyoona wanafunzi ni wengi ambao kwamba wako katika mji kama huu au kijiji kama hiki cha Shikalako, ambao itakuwa si sawa wanafunzi kama hawa yani wasome chini ya mti. Wanafunzi hawa wanasoma chini ya mti. Ustadh, hebu tuelezee zaidi kuhusu hapa ndipo mnaposoma ama kuna mti mwingine au mti ndio huu au vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niende haraka haraka. Mti ni huu, ndio mti wa kwanza kwa sasa. Kwa sasa hivi ni asubuhi, kivuli tunakiona kwa hapa, maana watoto wanajua si kweli. Sasa hapa ni mahali ambapo tunasoma asubuhi mpaka ikifika saa 4 kivuli kinahama. Mchana tunahama kwenye mwembe huu. Mwembe huu unatengeneza kivuli kwa huku. Kwa hiyo haya majamvi haya tunayatoa, tunakuja kwa pale wakati wa mchana. Lakini tukizungumzia kuhusu kusoma, sisi kiukweli tusoma hapa hapa hapa. Mti wa kwanza ni huu, miti hii iliyotengeneza kivuli hapo kwa asubuhi hii. Mchana hapa hakuna kivuli, pana jua, jua limeweka likiandama hapa likipenduka. Mchana huo kivuli kinarudi kule, kama tunavyojua kivuli kinavyojitengeneza wakati wa mchana, tunakuwa kule. Naam.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hususan mama zetu wa kutoka Dubai ambao nyinyi muliweza kuulizia kuhusu kadhia kama hii ya msikiti na madrasa katika ardhi kama hii, basi tutafurahi iwapo nyinyi mutaweza kushikilia jukumu kama hili. Ingawa tukisema hivi hatumaanishi ya kwamba tumewalenga tu mama zetu wa kutoka Dubai, bali na Muislamu yoyote anaweza kuja kushirikiana na sisi. Almuhimu ni sisi tupate madrasa hapa, tupate na msikiti. Si sawa wanafunzi kama hawa wasome namna hii. Wanafunzi takriban wangapi?
120.
Wanafunzi 120. Kwa hivyo tutafurahi sana. Na mwisho napenda kuwaambia mandugu zetu wote katika dunia nzima, ombi kubwa hivi sasa ambalo kwamba nalihitaji kutoka kwenu ni dua. Na waomba muombe dua hata nyinyi mlioko hapa inshallah. Najua mara nyingi huwa mwatafuta cha kunilipa. Mara nyingi kila ninapokwenda nikichimba kisima, ustadhi tukupe nini? Nataka dua kwa mamangu. Nataka dua kwa mamangu, Mwenyezi Mungu amuondoshee ile maumivu. Na napenda niwaambie wote wale ambao wameweza kunipigia simu na wakanombea Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu nanyi awahifadhi, Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi na familia zenu, na Mwenyezi Mungu awanusuru. Na kila yule ambaye kwamba atakokuwa yomwombea mamangu, basi Mwenyezi Mungu ampe kheri, Mwenyezi Mungu na yeye amuhifadhi, Mwenyezi Mungu na yeye amwepushie maradhi, Mwenyezi Mungu yeye na familia yake. Inshallah hili nitakuwa nikilizungumza kila baada ya video. Hivi sasa mimi ni muhitaji na ninachokihitaji kutoka kwenu ni dua. Hivi sasa inshallah tutaelekea kwenda kufungua mradi wetu wa kisima. Mwenyezi Mungu amtekelezee nia ya Binti Nasir ambaye yeye ndiye msimamizi mkubwa wa kisima kama hiki, na wale waliochangia wengine pia, mwenye shilingi 16,000, mwenye shilingi 5,000, mwenye shilingi 1,000, 2,000, 100, 200. Mwenyezi Mungu awafurahishe kama namna mlivyofurahisha, kama namna mlivyowafurahisha watu wa kijiji kama hiki.
Hapa mahali palikuwa hapatoki maji, lakini leo alhamdulillah maji kama mnavyoona yanatoka.
Naam, sisi twashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tulikuwa tuna changamoto ya maji, lakini kwa sasa twashukuru na tuwaombea wale wote waliochangia, kila mmoja aliyochangia katika mradi huu, Mwenyezi Mungu awajazie kheri na awape kila analohitaji. Twashukuru alhamdulillah, kwa sasa tutapata tena dhiki ya maji alhamdulillah. Watoto tafurahi, wamefurahi na sisi pia tumefurahi. Tunachoomba kwa sasa ni madrasa pamoja na msikiti, na ukilinganisha mwezi unaokuja ni Ramadhani, ili tuweze kufanya ibada kwa utulivu, tuwe na umakinifu. Alhamdulillah kwa hayo, Mwenyezi Mungu awajaze kila kheri, na twaomba mtusaidie bado, na tutaomba mpaka jambo letu litimie. Kwa hayo machache, shukrani.
Shukran. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, mtaona kwa kila tukienda kufungua mradi wa kisima, basi utaona watoto ndo wana hamu zaidi kwenda kwenye mradi kama ule na kuweza kuyapigania maji, lakini tunaona leo ni tofauti. Tunaona watoto wamekaa kando, wametulia tu, hata hawana haja ya maji. Hii ni kuonesha kwamba hamu yao kubwa, wao wataka kuiona nini? Madrasa. Wao wataka kuiona madrasa imejengwa hapa. Na kila siku tunasema ya kwamba tukitaka kuijenga jamii ni lazima wajengwe vijana. Tukitaka kuijenga jamii ni lazima tuwajenge vijana, na hakuna msingi wa kuwajenga vijana wa kisawasawa kama msingi wa elimu. Wakipewa elimu ya dini kisha wakapewa na elimu ya sekula hii, basi bila shaka mtoto kama huyo kisha kumjenga kwenye misingi miwili kama hii, basi mtoto mmoja anaweza kuokoa jamii nzima. Kaif ikiwa ni watoto wa kijiji kizima wapewe elimu mbili kama hizo, ikitangulia au ikiwekwa mbele elimu ya dini ambayo kwamba ni elimu ya kufundisha watoto kuifanya ibada yao, kumjua Mungu wao na pia kuijua akhlaka inayotaka Mungu ni ipi. Kwa hivyo tukiwaita katika haya mambo tusirudi nyuma, ndugu zangu, tuweni mstari wa mbele. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutamuomba binti yetu atusomee ma tayassara min alquran inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha.
Ni sura mzito hiyo, utaiona ni ndogo lakini inazungumza maneno mazito. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Hii ardhi tunaiona kuwa imetulia, lakini kuna siku itatetemeka kwa mtetemo wake. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi itatoa mizigo yake, bimaana majumba yatatolewa juu, majabali, milima. Kuna siku ardhi itatingishika, vitu vyote vitatolewa juu. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu siku hiyo atashangaa na kusema ina nini hii ardhi? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa habari yake. Bi anna rabbaka au halaha, kuwa Mola wako ndiye aliipa wahi ifanye hivi, itingishike. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watatoka kwenye makaburi yao wende wakashuhudie amali zao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule ambaye amefanya amali wizani, yani au uzito au udogo wa dharra, na dharra tuambiwa ni ndogo sana kiasi ya kwamba kwenye ile nta ya sindano yako malayini ya hiyo dharra, kwenye ile ncha ya sindano kuna malayini, kwa hivyo ni ndogo sana. Basi ukafanya amali ya kheri ndogo kama dharra, khairan, ikiwa ya kheri, yara, utakwenda kuiona mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii hapa shilingi moja tu kaitoa kwa ajili ya kisima, shilingi moja tu kaitoa kwa ajili ya madrasa, shilingi moja tu kaitoa kwa ajili ya msikiti, utakwenda kuiona, hakupotei kitu. Shilingi moja uiona ni ndogo, utakwenda kuiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hali kadhalika ukifanya ovu wizani wa dharra ndogo hiyo ambayo kwamba kuonekana haionekani mpaka kwa microscope, basi bila shaka utakwenda kuiona.
Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu mambo mengi yashasemwa. Kitu unachoomba wale waliotufanyia huo mradi wa kisima cha maji, Mwenyezi Mungu atawapa faraja zake. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo ana uwezo wa kuwalipa mabwana.
Iwapo wana majambo ambayo ni mazito yanawasumbua, basi Mwenyezi Mungu ayafanye yawe mepesi, yeye ni wenye kufanikiwa. Hii madrasa sisi ikiwa tayari pia tutafurahi sana, kwa sababu haya ni masikitiko makubwa sana haya. Sasa hii tayari jua lishaanza kuingia lile, inakuwa ni timu wote watoto tunahama, kama tulivunja vibanda vya walisha, tunatoka hapa tunakwenda pale, tunatoka hapa tunakwenda pale. Iwapo ino madrasa itakuwa iko tayari pale, basi sisi wazazi tutashukuru sana watoto wetu ikiwa wako pale pa usalama. Na wale wadhamini ambao wanataka kutufanyia jambo kama hili, tunawaomba Mwenyezi Mungu awasaidie, awape mkono mwepesi na nyoyo nyepesi za kufanya uno mradi kama huno wa hii madrasa ya watoto wetu ili wasome, kwa sababu wanachokisoma hapa ni dini ya Mwenyezi Mungu ama ni kitu cha Mwenyezi Mungu ambapo Mwenyezi Mungu yuwakipenda na ni kitu chake. Kwa hivyo hata wale ambao watasimamia kitu kama hichi cha hawa watoto kusoma ndio dini ya Mwenyezi Mungu, wao pia Mwenyezi Mungu na wao pia awajalie na awape maisha marefu na wawe na moyo huno huno wa kutusaidia, na si kwamba atatusaidia sisi, hata kwa wengine pia kwa kuna matatizo kama haya mambo ya dini, basi Mwenyezi Mungu pia awape baraka za uwepesi wa kwenda kufanya maneno kama haya. Kwa hayo machache, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.